Biashara ya uwakala kwa huduma za pesa mtandao kama M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money ni moja kati ya fursa zinazokuwa kwa kasi nchini Tanzania. Leo tutakufundua jinsi ya kuanzisha biashara hii kwa urahisi, mtaji wako na faida unayoweza kupata. Endelea kutazama. Kwa nini biashara hii? Kwa sababu teknolojia inakuwa na watu wengi wanatumia pesa mtandao kila siku. Faida yako inategemea idadi ya miamala, mahali pazuri plus huduma nzuri iko pesa nyingi zaidi. Unahitaji mtaji wa chini ya shilingi 900,000 tu kwa laini 4, M-Pesa, Tigo, Airtel, Halo kwa shilingi 200,000. Kianzio cha float, shilingi 100,000 kwa kila laini moja, jumla 400,000. Keshi ya kuanzia shilingi 100,000, kodi ya duka, miezi mitatu, shilingi 120,000. Kumbuka, bei ya kodi hutofautiana kwa eneo. Chagua mahali penye watu wengi. Hatua moja, pata TIN namba ya biashara kwa TRA kwa mkoa wako. Hatua mbili, sajili leseni ya biashara kupitia mfumo wa Tausi au halmashauri yako ya mkoa uliopo. Ada ya leseni ya halmashauri ni shilingi 200,000 kwa mwaka au chini zaidi. Hii inategemea halmashauri ya mkoa wako na eneo. Faida ya miamala kwa M-Pesa na Tigo Pesa zinatoa asilimia 3.3 kwa kila miamala. Airtel Money hutoa asilimia 4. Kwa mfano, miamala ya shilingi 1,000 kwa siku, shilingi 30 mpaka 40 kwa siku. Kwa mwezi unaweza tengeneza faida ya shilingi 100,000 na hadi 400,000 kwa kufanya miamala mingi. Vuta wateja kwa huduma nzuri na mahali pazuri. Je, una maswali? Follow me. Subiri sehemu ya pili, tutakueleza jinsi ya kusimamia biashara na kukuza faida yako.